ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما برحمتك يا أرحم الراحمين. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia kuweza kuupata tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hunu ikiwa si hudari wetu bal ni taufiki yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi katika sisi ambao walikuwa watarajia kuuingia mwezi hunu, walakin wafatuhumul mania, ajali zikawafika na wakawa ni wenye kuondoka hapa duniani. Mwenyezi Mungu ayakundue makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Na vile vile kadhalika sisi ambao tumeuingia mwezi hunu, watapatikana wale ambao wametamani pia kuumaliza mwezi hunu na wasiwezi kuumaliza. Mwenyezi Mungu aturuzuku husna al-khitam idha dana al-insiram wa hana hinu al-himam wa zada rashhu al-jabin. Mwenyezi Mungu atupatie husna al-khatima inda al-maut. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupende sisi waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi waja wake atupenda kwa jumla, na hususan kwa kuwa ni ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu atupenda zaidi, na bil akhassi kwa kuwa ni ummati Muhammad, ummati al-ijaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake hayana mfano wake. Tuna stage tatu hapa. Mwenyezi Mungu atupenda kwa kuwa ni katika jumla ya waja wake bil umum, na bil khusus kwa kuwa ni katika ummati Muhammad atupende zaidi, na wa bil akhassi kwa kuwa ni ummati ijaba katika ummati Muhammad mapenzi yake Mwenyezi Mungu hayana mfano wake. Kila mmoja ambaye ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu aliyetutoa kutoka kwa baba mmoja ambaye ni Adam alayhi salam na mama mmoja anayeitwa Hawa alayha salam, wa aliyoko magharibi na aliyoko mashariki na aliyoko kusini na aliyoko kaskazini, sisi sote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Na ndivyo alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin kullukum min adamin wa adamun min turab. Mafundisho usoyapata ila katika Uislamu, huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote ila katika Uislamu. Kwa kufundishwa sisi wanadamu, kwa kuwa sisi sote ni viumbe tulioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wanadamu sote ni ndugu, baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Haya huwezi kuyapata katika mafundisho ya mtu mwingine yoyote ila mafundisho ya dini ya Uislamu. Katika wanadamu pana wale ambao wamemkufuru Mungu, waliomkanusha Mungu. Katika wanadamu, tukizungumza wanadamu bi maana watoto wa Adam, sisi ambao ni ndugu, katika sisi pana wale ambao wakubali kuna Mungu lakini wakamwekea washirika. Katika sisi wanadamu watoto wa Adam, sisi ndugu, pana wale ambao wameamua wao katika maisha yao kwamba hakuna Mungu kabisa, kile kitu kimekuwa kuwa tu chenyewe, wale waliokosa akili kabisa. Manake hakuna ukosefu wa akili zaidi ya hono kusema kile kitu chaenda chenyewe automatic, nature imekuwa tu.
Katika sisi watoto wa Adam, sisi ndugu, pana wale ambao tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaamini mitume wake, lakini mujarrad wa kwamba tumeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe aliyowaumba, miongoni mwao ikiwa ni sisi wana wa Adam, sisi ndugu ambao baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa, mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni makubwa. Na ndiyo tizama toka mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, kwa lugha anza alhamdulillah mpaka minal jinnati wan nas, ama kwa lugha anza bismillah mpaka minal jinnati wan nas. Anza kuanzia surat al-Fatiha, uingie surat al-Baqara, uingie surat Ali Imran, uingie surat An-Nisa, uende surat al-Maida, uende surat al-An'am, ufike mpaka umalize mswafu wote. Huwezi ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akisema inna Allaha yakrahul kafirin. Ama iko aya hiyo? Mwenyezi Mungu awachukia makafiri, hakuna. Yakrahu, neno yakrahu hakuna. Wala hakuna neno Mwenyezi Mungu akizungumza inna Allaha yakrahul asin, Mwenyezi Mungu awachukia wenye kuasi. Lugha ambayo Mwenyezi Mungu aizungumza ni lugha ya mpaka uipigizie kinyume chake. Inna Allaha la yuhibbul mustakbirin, Mwenyezi Mungu hawapendi jamani wale wenye kuonyesha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake ni makubwa kwa mujarrad wa kuwa sisi ni waja, viumbe katika waja wake, viumbe katika viumbe alivyowaumba. Tizama kosa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia katika Qur'ani kuwa mbingu za kurubia kupasuka, takadu samawatu yatafattarna, mbingu za kurubia kupasuka, mbingu saba kukurubia kupasuka, bimaana hasira za Mungu zimekuwa kubwa, ama lile jambo ni kubwa mno mpaka mbingu ya kwanza isionekana na mwanadamu ikurubie kupasuka. Mbingu ya pili ambayo kutoka mbingu ya kwanza mpaka kuifikia hiyo mbingu ya pili ni kutembea mwendo wa kasi wa mwangaza kwa miaka 500, zote saba zikurubie kupasuka. Anda'u lirrahmani walada, kudai kwamba Mungu ana mwana, kwamba Mwenyezi Mungu amezaa, aliyetuambia qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid. Wale kudai kwao kwamba Mungu ana mwana, ana mtoto, kosa hilo Mwenyezi Mungu alizungumza kwamba ya kurubia mbingu saba kupasuka. Tizama kosa la kudai kwamba Mungu ni watatu katika watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, Inna Allaha thalithu thalatha. Tizama kosa la kusema kwao Isa ibnullah, kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Tizama kosa la kusema kwao Uzairu ibnullah, Uzair ni mwana wa Mungu. Uzair adaiwa kwamba ni mwana wa Mungu na Mayahudi, Isa adaiwa kwamba ni mwana wa Mungu na Manasara. Tizama makosa mazito kama haya ambayo Mwenyezi Mungu ayazungumza mbingu saba za kurubia kupasuka, lakini tizama na mapenzi yake kwa kuwa ni waja wake. Hajawanyima kula, hajawanyima kunywa, hajawanyima kuchomoza kwa jua kuwachomokezea ikiwa wahitaji jua wakati wa jua, hajawanyima kuingiliwa na usiku wakati ikiwa mwanadamu ahitaji usiku, kwa sababu lau ingelikuwa jaala laila sarmada, lau ingelikuwa jalia Mwenyezi Mungu ni usiku tu, basi kungelikuwa na matatizo, na lau angelijalia ni mchana tu, kungelikuwa na matatizo. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kama hawa, kwanza alichagua viumbe bora katika viumbe wake akawatumilizia. Mtu akuasi namna hiyo ya Rabbi, kisha wampelekea mtu twahara katika waja wako.
Nabii min al-anbiya umpelekee mtu kama huyu? Asema wacha hawa ambao wamedai kwamba kuna mimi na wakirimu wale ambao wadai kwamba wao ni miungu hasa. Firaun na Namrud so walisema kwamba sisi ni miungu. Namrud alidai kwamba yeye ni Mungu, Firaun akadai kwamba ana rabbukumul a'la. Lakini mujarrad hapa tunathibitisha kitu kimoja kwamba mujarrad wa kuwa ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yakupenda. Ana rabbukumul a'la, Musa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ya Rab, mtu tahara, Musa kalimullah, Musa nabii min al-anbiya, Musa alayhi salam katika mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, wampeleke kwa mtu mchafu kama huyo? Naam. Tena ukienda Musa usende ukamtolea ukali, maana wewe ni mkali mno wewe. Huyu ni mja katika waja wangu, maskini amepotea, akili alionao hakuitumia, yani hakutumia akili za kuona dalili za kwamba mimi ndiye Mungu, yeye si Mungu. Nimempatia akili ya kujua kwamba kile kiti alichokikalia kabla ya kukaa yeye kulikuwa na watu walikuwa wamekalia kabla yake yeye. Nimempatia akili ya kuona kwamba zile nguvu alizokuwa nazo miaka 5 iliyopita sio nguvu alizonazo sasa. Sasa Musa, nenda kwa Firaun. Na Nabii Musa naye aliye wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ya Rabbi, si mimi peke yangu, muongeze na Harun. Mitume miwili, mitume miwili, mawili miwili miwili, mitume miwili wapelekwa kwa mtu mchafu mutakabbir anayesema ana rabbukumul a'la. La, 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 la. Abidi, huyu ni mja katika waja wangu, ni kiumbe katika viumbe niliowaumba. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mapenzi yake hayatoke kwa kiumbe kama yule. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Makosa ya wote hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba mimi nishafunga mlango wangu, siwataki tena, si waja wangu. La. Ya ayyuhal insanu, e mtu mwanadamu uliyefika katika kiwango kama hiko cha kudai utatu, cha kudai uungu, cha kudai kwamba mimi nimezaa, kiwango hiko ulichofika nacho, ma gharraka ha bi rabbika, bi rabbika, mwanzo sasa katika Al-Karim, bi rabbika. Mtoto wako wewe akikuasi, amekwenda amevuta mabangi akaingia katika nyunga, mwisho anamwambia kwenda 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 kwenda, wewe si mtoto wangu kamwe wewe. So ufikie katika hiyo. Baba umemtoa katika mgongo wako yule, mama umembeba miezi 9 yule. Mambo anayofanya haya bwana huyu sitaki tena, si mwanangu kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu umemfanya ni umedai utatu, umedai kwamba amezaa, umemwasi, kana kwamba wewe umwambie yale unayoyataka si yatake mimi. Lakini kwa ma gharraka bi rabbika, kipi kilichokudanganya na mlezi wako? Tena katika makamu kama haya ya kuzungumza na hao ambao wamuasi, ilikuwa atumie bi rabbikal jabbar, Mola wako anaitisha ili upate kutishika, sio bi rabbikal qahhar. Lakini bado ya kuonesha kwamba yakupenda, kwa bi rabbikal karim, Mola wako mkarimu ambaye wakukirimu pamoja na makosa unayoyafanya bado yakulisha, makosa unayoyafanya bado ya kunywesha, makosa unayoyafanya bado ya kutaka. Ma gharraka bi rabbikal karim. Hey, mitume wangu waambieni hao, afala yatubuna ila Allah, hawatubii kwa Mungu. Niko tayari mimi kuwapokea, niko tayari kuwapokea. Kwa mujarrad wa sisi kwamba ni viumbe katika tulioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayakosekani kwetu sisi waja wake. Mwenyezi Mungu atupenda, Mwenyezi Mungu atupenda, Mwenyezi Mungu atupenda.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, mujarrad kwa ni waja wake kwa type zao zote, aliyoko msikitini, aliyoko barabarani, aliyoko baani, aliyoko si wapi, mujarrad kwa ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ayotupenda. Hii stage ya kwanza, tusende sana, lakini tushapata ushahidi ya kwamba kwa tutakavyokuwa bado mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hili lina natija gani? Ndio waambia wale ambao wadai utatu waendelee na utatu wao, bado mapenzi ya Mwenyezi Mungu yako kwa wao. Ndio wawaelezea wale wanaodai kwamba Mungu ana mwana, kosa ambalo la kurubia mbingu kupasuka, waendelee na makosa yao. Ndio waambia wale ambao wadai kwamba wao ni miungu hasa. Kuna watu mafirauna mpaka leo, sio? Mungu wa mbinguni afanya yake na mimi Mungu wa ardhini nitafanya. Wako watu tumia lugha hizo, wal billah, astaghfirullah. Ndio tuwaambia kwamba waendelee na makosa yao kwa kuelezea kwamba tutakavyokuwa kwa type zote, madamu ni waja katika waja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupenda. La, hiyo haimaanishi hivyo. Hii yamaanisha kinyume chake. Yamaanisha madamu wewe uko katika hali hiyo, pamoja na hali kama hiyo, tizama huyu Mungu ambaye yukuelezea wazi kwamba haya ni makosa uendelee nayo, bado yukukirimu. Ikiwa katika hali hiyo mbovu wewe bado Mwenyezi Mungu yakupenda, je, ukija katika hali ambayo yeye aipenda, mapenzi yake yatakuwa kiasi gani kwako? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wapi ha awliya? Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ala, jua na kutanabahi, bimaana toa masikio taka. Hunu ndio uhakika, hakuna uhakika mwingine zaidi ya huno. Ala inna awliya Allah, wale vipenzi wa Mwenyezi Mungu wanaopendwa na Mungu, la khawfun alaihim, hawana khawf, wala hum yahzanun, wala hawahuzuniki. Wapi ya Rabbi hao? Alladhina amanu, wale ambao wameamini. Kwa hivyo ikiwa wewe uko katika kudai utatu na bado Mwenyezi Mungu yakupenda, je, ukija katika kumwamini Mwenyezi Mungu moja kwa moja uingie katika fungu la auliya, wanaopendwa na Mungu, vipenzi vya Mwenyezi Mungu, auliya Allah, ambao hawana hofu wala hawahuzuniki. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, kisha wakawa ni wacha Mungu, wamuogopa Allah jalla jalalu. Ikiwa uko katika maasi ulionayo, Mwenyezi Mungu bado yakupenda, yakutendea wema wake, hajakata mkono wake kwako wewe mja wake. Na lao Mwenyezi Mungu ataamua kuondosha mkono wake kwako wewe, basi amekuwekea mifano iliyopita. Hatta idha adrakahu algharaq, akawa apiga matama mara mbili mbili na kuogelea hajui. Hapa mimi naangamia, litakaloniokoa amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu. Sasa naamini kwamba hakuna mola isipokuwa yule ambaye ameaminiwa na Banu Israili. Naamini kwamba mola wa haki ni mola wa Musa wa Harun. Wewe kabla ya hapo ulikuwa ukisema ana rabbukumul a'la. Sikujua bwana, mimi si Mungu, hapana. Maangamivu ninavyoangamia, ambe alana, sasa. Kwa hivyo tumeelewa, sio kwamba maelezo ya kwanza ni kwamba stage ya tatu katika tatu tunazozizungumza, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake umum, viumbe wake hayaondoki kwa type zao zote, wenye kuasi, wenye kushirikisha, wenye kuabudu, wenye kufunga, madamu ni mujarrad wa waja katika waja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupenda. Mosi, kulielewa hilo halimaanishi kwamba tuwaambia wale ambao waendelee na makosa waendelee na makosa yao, la, bal maana yake ni kuwatoa masikio taka. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwa sifa ya kwamba yeye ni Ar-Rahman, mwenye kuwasikitikia na kuwarahamu wema na waovu hapa duniani. Sasa wewe wasubiri mpaka uondoke, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaondoke kwako wewe baada ya kuondoka duniani? Kwa nini usiyathibitishe mapenzi haya ya dumu ya kufaya hapa duniani na kesho akhira? Rudi katika mstari anaotaka Mwenyezi Mungu. Mapenzi yake Kwa ummati Muhammad ni makubwa zaidi, hayafanani na mapenzi ya watu wengine kwa jumla. Hii stage ya pili, Kuna wajhul umum, viumbe wote wa Adam alayhi, wana wote wa Adam alayhi salam na Hawa, na kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammad. Na ummati Muhammad wakati nafikiri tukizungumza nukta hii itatosha. Wakati ilipoteremka aya wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, ilipoteremka aya hii, Mola wenu, mlezi wenu, muumba wenu, ilahun wahidun, ni Mola mmoja, la ilaha illa hu, hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki illa yeye. Arrahmanu, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Arrahim, mwenye kuwarahamu wema watupu kesho akhira. Wakashikana mikono Makureshi wanaoabudu masanamu, wakamwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambaye ikiwa kweli huyo Mola wako ni mmoja, sisi tutaka utufanyie jambo moja. Jambo gani? Aeleza haya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Jabali la Safa, waliokwenda haji na umra washalishuhudia, Na sivyo vile lilivyo sasa. Zamani ulikuwa ukiliona jabali jabali. Hili jabali la Safa lililotajwa ndani ya Qur'ani, inna safa wal marwata min sha'airillah. Hili jabali la Safa tubadilishie liwe dhahabu, tununulie tunachokitaka katika dunia yetu, ndio tuamini kwamba wa ilahukum ilahun wahid. Hebu nena naye huyo Mola wako, zungumza naye huyo Mola wako. Haya ni maelezo, Maelezo mengine wakasema kwamba Muhammad salala kaifa yas'u an-nasa ilahun wahidun, vipi atawakundukia watu wote Mola mmoja? Yaani Mola huyo huyo mmoja amtizame yule yosoma Qur'ani, yule yozungumza, yule yosikiliza, yule amelala, yule ameamka, yule mgonjwa, yule zaliwa, yule waoa, yule wafa. Huyo huyo mmoja. Kaifa yas'u an-nasu ila kaifa yas'u an-nasa ilahun wahid. Tusende sana, iko na mapokezi ya tatu kwamba ikiwa Mola ni mmoja basi tupatie dalili ambazo ndio ikaja aya inayofuatia baada yake. Nyinyi mtaka dalili shekhe, mhamtizame inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifi ar-riyahi was sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Tosha hizo kuwa dalili kwamba yeye ni ilahukum ilahun wahid. Lakini hatutaki kote huko, tutaka kuthibitisha kwamba ummati Muhammad kwa jumla ni umma marhuma, waliorehemewa na kupendwa na Mungu zaidi ya kupendwa waja wa Mungu, viumbe wa Mwenyezi Mungu, wana wa Adam ambao si katika ummati Muhammad. Mtume alimlekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa wamekuja wataka ikiwa utawabadilishia jabali la Safa dhahabu, wako tayari wao wataniamini ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambia naam, mimi niko tayari kuwatendea, lakini waambie Muhammad, ikiwa nimewabadilishia jabali la Safa dhahabu na wakakosa kukuamini, law wa'adhibannahum adhaban lam yu'adhibuhu ahadan min alalamin, nitawaadhibu ikiwa nimewabadilishia jabali la Safa dhahabu kisha wakose kukuamini, kama vile walivyokhalifu wakati walipokuwa wataka nikupasulie mwezi vipande viwili. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ikiwa watasema maneno haya kwamba bwana Muhammad ni mchawi, wakakosa kukuamini, nitawaadhibu adhabu ambayo sijamwadhibu mtu yoyote kabla ya wao. Mtume kwamba la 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 ya Rabb, niache mimi na ummati wangu. Ummati Muhammad umma marhuma, litutoshe la kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alizungumza akisema, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kwa ummati Muhammad pana mambo mawili yawafanya wasiangamizwe, yawafanya mahaba ya Mungu kwa wao yawe makubwa. La kwanza ni kwa sababu kati yetu kuna Muhammad ibn Abdullah, kati yetu yuko Muhammad, fina Muhammad, kati yetu kuna Muhammad. Wala hatujakosa adabu kwamba amekufa khalas, la, fina Muhammad, sisi kati yetu tuna Muhammad, wa fikum Rasulullah, kati yenu kuna Rasulullah. Neno Rasulullah halifi kwa kuondoka mwili wake katika uhai wa dunia kwenda katika uhai wa barzakh, la hasha. Muhammad fina Muhammad, ma kana Allahu, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu wao, wa anta fihim, na wewe uko kati yao. Fina nabiyun nuruhu yajlu al-ghayahi, sallallahu alayhi. Mahaba ya Mwenyezi Mungu kwa ummati Muhammad ni makubwa. Mtizame Sayyidina Musa alayhi salam alipokuwa asoma zile al-alwah, al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi katika kitabu chake Sabilul Iddikar, Sabilul Iddikar wal-I'tibar bima yanqadhi min al-a'mar, bima yanqadhi min al-insani min al-a'mar, kitabu cha al-Imam Sayyid Abdullah al-Haddad sahib ar-ratib Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad, mwenye al-Wird al-Latif, mwenye Ratib al-Haddad, Sayyidina Abdullah al-Haddad ana kitabu amekiandika Sabilul Iddikar. Kitabu hiko ametaja umri sampuli tano unaompitia mwanadamu katika maisha yake. Umri kabla ya kuzaliwa, tukiwa katika migongo ya mababa zetu, tukianza na mgongo wa baba yetu wa kwanza Sayyidina Adam mpaka kufika katika migongo ya mababa waliotutoa katika migongo yao kututia katika vizazi vya mama wetu. Tusende sana eh? Kitabu hiko ambacho kimetaja habari hizo ameeleza katika umri wa pili, umri baada ya sisi kuzaliwa mpaka kuondoka hapa duniani. Ameeleza habari za Sayyidina Musa alayhi salam wakati alipokuwa asoma katika al-alwah, aona kuna umma marhuma, pana umma uliorehemewa, akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi jalia hawa katika ummati Muhammad, katika ummati wangu. Mwenyezi Mungu anamwambia la, haulai ummati Ahmad, hawa ni ummati Ahmad. Sayyidina Muhammad huwa Muhammad huwa Ahmad, inna li asma, nina majina, fa ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi, sallallahu alayhi. Ya Rabbi, nimeona katika alwah umeandika pana umma ambao mapenzi yako makubwa kwa wao, jalie katika ummati wangu. Bala hum ummatu Ahmad. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa zaidi ya kuwapenda wana wote wa Adam wawapo ni katika ummati Muhammad. Ummati Muhammad tumegawanyika sehemu mbili. Tuingie sehemu yetu ya tatu tumalizie, dakika zimekwisha. Ummati Muhammad pana umma sampuli mbili. Pana ummati ijaba, walojibu risala ya mtume kwa kuikubali, na pana wale ambao waliikataa, ghairul ijaba, umma ambao walikataa kujibu risala ya mtume.
Waliojibu risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambao ni ummati Muhammad katika fungu la ummatul ijaba, hao mapenzi yao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hayana mfano wake. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wao hayana mfano wake. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa wao, madamu wao ni ummatul ijaba, amanu billahi wa birasulihi, wamemwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume wake Muhammad. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni makubwa sana kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atudumishe katika hali kama hiyo. Ya dhal jalal wal ikram, mitna ala dini alislam. Madamu wamesema radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula, tumeridhika kwamba Mungu ndiye mlezi, ndiye Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na Muhammad ni mtume, na Uislamu ndio dini ya haki. Basi mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwako wewe hayana mfano wake. Mtume aliambiwa wala sawfa yu'tika rabbuka, Mungu atakupa mpaka uridhike. Alisimama na makanzu kanzu yake na milembelemba yake na majoho joho yake, na huku uso wake ukimemetuka nuru kalbadri lailatal kalqamari lailatal badri, wamemetuka nuru kama usiku wa mwezi 14 tunavyosema. Idhan la arda wa wahidun min ummati fi an-nar, iko utanipa mpaka niridhike, basi hao ummati ijaba sitoridhika mmoja wao iko utamuingiza katika moto. So shanambia wala sofa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhike. Basi mimi Muhammad, hawa ambao wawapenda katika ummati wangu sitoridhika ya Rabbi ikiwa mmoja wao utamtia katika moto. Ummatul ijaba, umma marhuma. Na kwa kuwa twapendwa zaidi, tizama Mola Subhanahu wa Ta'ala neema aliyotuletea hii Ramadhan, mwezi mkubwa sana. Mtume Muhammad katika kueleza sema fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake pana usiku mmoja bora kuliko miezi elfu. Sio kama like, kama kufananisha si sawa na kusema bora kuliko. Tazama Kiingereza better than, sio ha? Hivyo hivyo equal ama better than, equal nini maana yake? Ah, sawa, hiyo sawa ni kama kusema like, ndio kama hiyo. Ha? Better than, usiku wa cheo bora kuliko miezi elfu. Watu hukosea wakapiga hesabu miezi elfu ni miaka mingapi? 83. Kwa hivyo usiku wa cheo mtu akiupata kama miaka 80, la, si kama miaka 83. Khairum min, bora kuliko. Hasa bora kuliko vipi ya Rabbi, kiasi gani? Hasa wewe shika hapo miaka 83 bora zaidi kwenda mbele. Mkomo wake miaka mingapi? Ni hesabu yake yeye, si hesabu yako wewe. Ukaupata usiku mmoja tu katika Ramadhani yako wewe, ambapo Bwana Mtume Muhammad asema katika kila usiku, usiku wa jana kuamkia leo wa kwanza, na wa leo kuamkia kesho wa pili, na wa kesho kuamkia kesho kutwa wa tatu, mpaka kumaliza Ramadhani yote. Katika kila usiku Mwenyezi Mungu ana nadhra, awatizama ummati Muhammad, ummati al-ijaba, akiwaacha huru na moto wale ambao walikuwa wameandikiwa kuingia katika moto. Ikiwa umepata Ramadhani 9 tu katika umri wako alizozifunga Bwana Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad alifunga Ramadhani ngapi? 9. Kulluha nawaqis, zote zikiwa ni punguani, isipokuwa Ramadhani moja alifunga 30. Yani zote ni 29 29 kwa sababu ya mwandamo wa mwezi. Isipokuwa Ramadhani moja alifunga 30 akakamilisha. Ramadhani 9 alizozifunga Bwana Mtume Muhammad uzipate wewe katika umri wako, na katika kila Ramadhani upate kuafikiwa kuupata usiku wa cheo. Wewe una ibada ambazo haziwezi zikapigiwa mfano na umri alioishi Nabii Nuh alayhi salam, wala umri wa mtu yoyote katika umma uliopita, kwa sababu hakuna mwenye umri hono.
Kwani umri wako miaka mingapi? Umri wangu mimi ni katika ummati Muhammad, na Mtume Muhammad asema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu ni between 60 to 70, ni kati ya 60 mpaka 70, na waqalilun man yujawizu dhalik, wachache mno wanaopita hapo. Sasa mbona ibada zako ziwe bora kuliko hao waliopita ambao wakiishi miaka 1000, miaka 2000, miaka 3000? Kwa sababu mimi katika ummati Muhammad nimependwa, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwangu mimi makubwa kuliko mapenzi ya mtu yote mwingine. Na katika jumla ya mapenzi yake kunipenda ni kuniwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunipatia opportunity, nafasi hizi ambazo ni fursa dhahabia zisizopatikana kwa mtu mwingine yoyote, kuthibitisha kwamba Mola anipenda zaidi. Na sababu ndogo tu ni kwamba nimemwamini kwamba yeye ni Mungu mmoja na kuamini kwamba Muhammad ni mtume. Nikiafikiwa usiku wa kwanza wa pili kufanya ibada, uchache nikasali magharibi kwa jamaa, isha kwa jamaa, alfajiri kwa jamaa. Je, nikaongeza na tarawih na witri na sadaqat katika usiku ule? Lazima katika usiku mmoja utaafiki usiku wa cheo, sawa uwe umejua, sawa uwe hukujua. Ukishapata bora kuliko miezi 1000. Sasa Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwenye una Ramadhani ngapi unazo? Mungu akubarikie katika umri wako. Una Ramadhani ngapi unazo? Ramadhani 60. Ukapata moja tu wewe ukaafikiwa Lailatul Qadri. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu akuafikie katika zote 60 umepata Lailatul Qadri na akutakabalie na aturuzuku sote husnul khitam jami'an inshallah taala. Hii kuthibitisha kwamba sisi ummati Muhammad ni umma ambao mahaba, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni makubwa kuliko mapenzi ya mtu, kupendwa mtu yoyote. Maana haya ni kwamba leo wewe ukaamua kuyataka mapenzi ya Mungu anavyokupenda utayapata makubwa, na unayo, sio kwamba huna, bado tu hujajua namna ya kuyatumia. Utayapata makubwa kuliko yule aliyemletea Nabii Suleiman kiti cha Balqis kutoka Saba akaleta katika hadhara ya Sayyidina Suleiman. Kwa muda gani? Kabla an yartadda ilayka tarfuk, kabla jicho halijapepesa, kufumba na kufumbua tayari kiko mbele yake. Na yule ni katika wafuasi wa Suleiman. Kaif mfuasi katika wafuasi wa Nabii Suleiman awe atakuwa bora kuliko mfuasi katika wafuasi wa Muhammad? Sallu alayhi. Hatujataka tu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe duniani mazuri na akhira mazuri. Tuondoke tuelewe kwamba Mungu wetu yatupenda kwa kuwa ni waja wake, na Mungu wetu yatupenda zaidi kwa kuwa ni katika ummati Muhammad, na Mungu wetu yatupenda zaidi na mahaba yake hayana mfano kwa kuwa ni katika ummati Muhammad walioitikia risala ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atakabalie Ramadhani yetu, atuwafikie tuweze kufanya yanayomridhisha. Makosa yaliyotangulia Mwenyezi Mungu ayafutilie mbali, wala asituregeshe katika makosa kama hayo, na atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.